Nipende kuchukua nafasi hii kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kufika katika ofisi yetu kukubali wito wetu. Tuna mambo machache ambayo tunataka tuyazungumze na kuwajulisha Watanzania na Wakristo wote wa KKKT Diocese ya Konde, lakini Wakristo wa KKKT hapa nchini kuhusu maandalizi ya kuelekea tarehe 5 mwezi wa 6 2020, siku ya kuwekwa wakfu na kuingizwa kazini kwa askofu mteule wa KKKT Diocese ya Konde, Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba. Kwa nini tumeamua kuzungumza na waandishi wa habari alasiri hii? Tumeamua kuzungumza na waandishi wa habari alasiri hii kuwajulisha umma wa Tanzania na Wakristo wote kwamba ratiba ya kumsimika na kumwingiza kazini askofu wa Diocese ya Konde iko pale pale, haijabadilika. Kama ambavyo nimekwisha kusema awali katika vyombo vya habari vingine, zipo habari za kupotosha ambazo watu wameendelea kuzipotosha, na hata leo kupitia vyombo vya magazeti kuna magazeti ambayo yameandika kwamba uapisho ule haupo, lakini habari hizo si za kweli. Habari hizo ni za kupuuza na hazina nia njema na kanisa. Na sisi tuliwaambia Wakristo kwamba tuna proper channel ambazo zinatoa habari za kanisa. Kwa hiyo nimeona vema niwajulishe Wakristo kwamba habari hizo si za kweli na wazipuuze. Tunamuingiza kazini na kumweka wakfu askofu tarehe tajwa au tarehe ile ile tarehe 5 mwezi wa 6 2022. Na ibada ya kumwingiza kazini askofu itafanyika katika kanisa kuu Tukuyu. Ibada itaanza majira ya saa 2 asubuhi kwa maandamano yakianzia pale ofisi za diocese ambazo ziko katika jengo la CRDB. Maandamano yale yatapokelewa na mkuu wa kanisa katika kanisa usharika wa Kilutheri wa Tukuyu mjini. Lakini ibada hiyo itatanguliwa na ibada ya kuweka wakfu. Tunaposema kuweka wakfu ni ibada ya kuvibariki vyombo vya kiuaskofu: kiti, fimbo, mkufu na pete, kwa ajili ya kuweza kutumika siku ya Jumapili. Na ibada hiyo ya Jumamosi itaanza saa 8. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha na kuwaalika wenye dini na wasio na dini kwamba waweze kuhudhuria ibada hiyo takatifu ambayo mkuu wa kanisa ataiongoza pamoja na maaskofu wengine wa KKKT na wageni wengine. Kuna mashirika ya kikanisa yatakuwepo na taasisi mbalimbali katika siku hiyo. Lakini pia mbele yenu niko na katibu mkuu wa KKKT Diocese ya Konde, Advocate Benjamin Mbembela. Yeye anaweza akaeleza vizuri masuala ya kisheria kwamba watu wanasema kwamba jambo hili limezuiliwa, ibada ya wakfu haitakuwepo. Yeye anaweza akaelezea vizuri kwa sababu pia ni sehemu yake kama wakili wa kanisa. Karibu sana.
Ni kweli kulikuwa kuna taarifa ambazo si sahihi, hasa kuhusiana na siku ya kuweka wakfu, na imeripotiwa kwamba imezuiliwa, lakini si kweli, kwa maana kwamba kesi ilisikilizwa siku ya jana na ilisikilizwa katika hatua mbili. Kulikuwa kuna hatua ya pingamizi ambayo tuliwawekea kwamba maombi yao yalikuwa hajafuata au hajakidhi taratibu za kisheria. Lakini pili, tukasikiliza na yale maombi yao madogo ambayo hayo wanaomba mahakama kwamba wasikabidhi vifaa vya askofu. Kwa hiyo katika haya maombi yote ambayo yalisikilizwa siku ya jana ni kwamba hayajatolewa bado uamuzi. Uamuzi unatoka siku ya kesho Ijumaa saa 5, ndio kwa mujibu wa maelekezo ya jaji. Kwa hiyo hakuna mpaka sasa, hakuna amri yoyote ya zuio dhidi ya wakfu mpaka itakapoelekezwa kwa namna nyingine. Nafikiri ni hilo. Lakini taratibu zote za maandalizi na kila kitu vinaendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.